Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Usisahau kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na hivyo bwana, nataka nikuletea update inahusiana na mwanadada kutoka kule Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi zake vizuri sana kuanzia ingia katika tasnia hii ya muziki, kwa maana kwamba ni mwimbaji mzuri ambaye anafanya vizuri pia. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni yule yule ambaye hapa juzi kati aliweza kufanya bonge moja la party, ambalo party hilo bwana liliweza kukusanya mashabiki wengi sana. Licha ya kukusanya mashabiki wengi, lakini pia aliweza kukusanya na wale baadhi ya wasanii wenzake ambao wapo kule Kenya, ambao wao wasanii wao ni wasanii wakubwa sana kule Kenya. Lakini bwana, mwanadada huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond kutoka hapa Tanzania. Lakini licha kuwapata mtoto tu, lakini tukumbuke walikuwa ni wapenzi ambao wanapendana sana. Lakini mwisho wa siku tukaja tukaona mapenzi yao yalipoishia, na kila mtu akajikuta kila mtu ameondoka, kila mtu wameseparate, kwa maana ya kwamba yule ameenda amerudi kwao Kenya na huyu yupo Tanzania. Lakini pia mwisho wa siku tumekuja kuona bwana hakuna ukweli unaojificha siku zote, na pia tumeweza kuona mwanadada Tanasha Donna kwa sasa hivi na Diamond wapo katika mapenzi, kwa maana ya kwamba wamerudiana, lakini kurudiana kwao bwana haikuwa kama public sana, bali ni security sana, kwa sababu wao kama wao hawakutaka mapenzi yao yajulikane. Lakini mwisho wa siku bwana watu wamekuja kuona, kama tunavyojua mashushushu siku zote ni watu ambao watafanya juu chini waweze kufumbua kitu, hata kiwe katika mafumbo gani, basi mafumbo hayo yameweza kufumbuliwa na baadhi ya mashushushu, na wameona kama wawili hawa bwana wamerudiana, lakini kurudiana kwao ni security sana sana sana. Na siku zote unaambiwaje? Basi ukiona hivyo ujue mchawi wa mapenzi wao ameshafariki. Ukiona siku zote mambo yako yanakuendea vizuri, basi ujue yule mchawi wako amefariki dunia, na mwisho wa siku mambo yako yamerudi tena, yamekuwa kama yalivyokuwa awali. Na ndio kama ilivyotokea kwa Diamond na mwanadada Tanasha, kwamba sasa hivi mchawi wao amefariki na mapenzi yao yamerudi pale pale kama awali. Na mambo sasa hivi tunaona ni bam bam sana, kwa sababu japokuwa hawajaonyesha public, lakini ila mambo tunaona sasa hivi ule ugomvi sio kwa na maana hamna, maana hivi maana hivi hamna. Na mwisho wa siku tunaona wawili hawa bwana wapo pamoja, na kuwa pamoja kwao japokuwa sio security, sio kwa sababu pamoja wao ni security, lakini wapo mashushushu ambao wameona na kutuambia kwamba wawili hawa bwana siku si nyingi watakuja kufanya mambo haya yawe public kwa watu wote. So mtazamaji wangu, kama tunavyoona mapenzi ya wawili hawa, nikimaanisha Diamond pamoja na mwanadada Tanasha, yanaonekana kwa sasa hivi bwana yameshafumbulika, ni kama vile fumbo limefumbuliwa, na tumeona bwana ya kwamba wawili hawa walikuwa pamoja, japokuwa walikuwa hawajataka kuweka vitu vyao public sana, lakini tumeweza kuona ya kwamba hakuna siri inayodumu milele, na mchawi wao bwana naisi amefariki. Ndio maana wawili hawa bwana tunaona kwa sasa hivi wamepatana, wapo pamoja na mambo yanaendelea, lakini kwa wao wamefanya ni siri sana sana sana, lakini siku zote hakuna siri ya watu wawili. Hii ndo dunia yetu na dunia ni ya watu wengi, basi na siri pia haitokuwa ya watu wawili. Na mwisho wa siku siri hiyo imeweza kufumbuka na kuona wale mashushushu bwana, mashushushu wana mambo kweli. Na mwisho wa siku mashushushu wameweza kutuletea update inahusiana na wawili hawa ya kwamba watarudiana muda si mrefu kama wanavyosema mashushushu, kwa sababu mapenzi yao bwana yanakoelekea sasa hivi ni kuwafanya watu wote sasa waweze kuelewa ama waweze kujua kwamba wawili hawa sasa watakuwa pamoja muda si mrefu. So bwana, kama inavyosemekana na kama Tunavyojua ya kwamba Waswahili wanasemaga lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Na unapoona kitu kinazungumzwa na watu wawili watatu, ujue basi kwa hali fulani hivi kina ukweli ndani yake. Na ndio kama tunavyoona mwanadada Tanasha na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania, ama mzazi mwenzake yule anaojulikana kwa jina la Diamond, kwa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja, japokuwa mwanadada Tanasha anaonekana ni mwanadada ambaye anajua kuigiza sana katika maisha yake, kwa sababu siku zote amekuwa akisema yeye na Diamond hawapo katika mawasiliano, kwa mahusiano, lakini pia hawapo wala hatarajii kwa sasa hivi kurudi kwa Diamond, kwa maana ya kwamba hayupo katika mapenzi naye kwa hivi sasa, hali ya kwamba kumbe wawili hawa wanafanya mapenzi yao security, yani hawataki watu wote wajue, na hali ya kwamba siku zote unaambiwa hakuna siri ya watu wawili, na siri hiyo bwana imeweza kufichuka ya kwamba mwanadada Tanasha pamoja na Diamond wamerudiana, lakini wanafanya iwe kama security sana. Hivyo basi kama ilivyosemekana ya kwamba mwanadada Tanasha Donna pamoja na yule mzazi mwenzake kwa sasa hivi ni watu ambao wapo katika mapenzi, japokuwa wanafanya ni siri, lakini hamna siri ya watu wawili, na watu hao wameweza kuonekana bwana wakiwa katika ile hatua ya kila mtu kumkisi mwenzake, na hali ya kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kumkisi mwenzake ama hakuna mtu ambaye atamuonyesha mwenzake mapenzi ya kukisiana, hali ya kwamba hampo katika mapenzi wala hampo katika kile kitendo cha kuwa pamoja kama Diamond na mwanadada Tanasha Donna inavyoonekana. Na pia tumeweza kujua kutokana na kitendo hicho bwana, tushagundua ya kwamba wawili hawa wapo pamoja, bali wanafanya vitu vyao kwa siri sana ili tusiweze kujua. Lakini siku zote unaambiwa hakuna siri ambayo itadumu milele. Kama walifanya mapenzi yao kisirisiri kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mwisho wa siku unaambiwa za mwizi ni 40, na 40 hiyo ishatimia na watu washawaona mashushushu na vitu vinavyoendelea kwa sasa hivi bwana, ni kwamba wawili hao muda si mrefu wataweza kurudiana. So kama ilivyoonekana kwa wawili hao bwana, ya kwamba mapenzi yamenoga, wanakuambia rudi nyumbani kumenoga, basi ndio kama ilivyotokea kwa wapenzi hao wawili ya kwamba mapenzi yao kwa sasa hivi yamenoga, japokuwa yalikuwa ni security, lakini bwana security yao inaenda kuwa public muda sio mrefu, kwa sababu hakuna gasili ya watu wawili na siri hiyo ishafumbuka, na watu sasa hivi washajua ya kwamba wawili hawa kwa sasa hivi wapo pamoja, japokuwa wanatufanya sisi kama vile ni matoi, na tushajua utoi wetu. Mwisho wa siku tumekuja kuwa wajanja wa mjini na tushagundua janja zao, na pia tushazipata update zote za kwamba wawili hawa wapo pamoja na muda sio mrefu wataenda kurudiana, japokuwa walikuwa wanatufanyia vitu ambavyo sisi kama mashabiki zao tulikuwa tunatamani kwa muda mrefu, japokuwa walikuwa sijui walikuwa wanataka tufanyie kama surprise, hatuwezi kuelewa, lakini hali halisi ndo kama hiyo ya kwamba wapenzi hawa bwana wapo kwa pamoja kwa sasa hivi, japokuwa hawataki kufanya iwe ni public sana, wanataka wafanye security kwa sababu hawakutaka kila mtu ajue, na hisi walitaka watufanyie surprise, lakini surprise hiyo tumeweza kuwa surprise sisi, yani kwa maana ya kwamba wao ndio itakuwa ni surprise kwao. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzee, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini wewe kama wewe unachotakiwa ni kudrop comment yako, nikimaanisha dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha bofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika.